Mambo vipi? Karibuni tena kwenye chaneli yangu na karibuni kwa ajili ya mwendelezo wa simulizi yetu inayoitwa Simulizi ya Sara. Basi katika episode iliyopita tuliona ya kwamba Sara pamoja na yule kijana mapenzi yao yalianza kuwa makubwa, yalianza kukua kwa kasi, na tunaona ya kwamba Sara ameanza kufungua moyo wake kwa yule kijana. Na ndipo hapo yule kijana aliendelea kumuonyesha mahaba, mahaba ya dhati ambayo hakuwahi kuyapitia katika maisha yake. Na kama Sara alivyotueleza hapo mwanzo, mapenzi ambayo alikuwa alishawahi kuingia alikuwa ni mapenzi yake kati ya yeye na yule baba ambaye ni mtu mzima. Kwa hivyo kwa sasa hivi anaona utofauti kabisa kuwa mapenzi na kijana mwenzake na mapenzi aliyokuwa nayo ya utu uzima. Kwa hivyo anaona kabisa kumbe kuna vitu alikuwa anakosa bwana kuwa kwenye mahusiano na mtu mzima. Hivyo tuweze kuendelea katika episode ya leo tuweze kuona vipi story yake iliendeleaje. Basi maisha yalizidi kusogea, kijana anaendelea kunionyesha upendo wa hali ya juu katika maisha yangu. Tulipendana, tukaitana majina mazuri mazuri, baby, honey, love, yote majina hayo tuliendelea kuitana. Na kipindi hicho bado mimi naendelea na kazi zangu za saluni pamoja na kijana naye anaendelea na masomo yake. Siku zikasogea, maisha ni mazuri, hakuna shida yoyote, kila kitu kinakwenda sawa. Nakumbuka hizi habari zilimfikia mama kule kijijini ya kwamba nimeanzisha mahusiano na kijana mmoja. Basi mama aliniuliza, kwani wewe si unatakiwa utulie sasa hivi uweze kulea watoto wako? Ni kitu gani ambacho unahangaika sasa hivi badala ya ukae uanze kujitafuta, uyajenge tena upya maisha yako? Mimi nilimjibu mama kwa uhakika kabisa, nikamwambia mama, huyu ni mtu wa tofauti. Huyu kijana amekuja kwa njia tofauti kabisa. Amenipenda jinsi nilivyo, japokuwa nina watoto wawili na niko hivi mtu mzima kidogo, lakini kanikubali jinsi nilivyo. Yaani amekuja kwa njia tofauti kabisa. Kaja na lengo la kunipenda mama, sio kwa ajili ya kunitumia na kuniacha. Basi mama hakufurahishwa kabisa na mahusiano ambayo mimi nilikuwa nimeanza na yule kijana. Mimi nilijiona kabisa nimeshazama kwenye penzi ambalo siwezi kutoka. Kama ni upofu wa mapenzi, basi mimi nilikuwa katika kipindi ambacho ni upofu wa mapenzi ambapo mtu mwingine yoyote wa nje asingeweza kuniambia kitu chochote juu ya mahusiano yangu mimi na yule kijana. Na yule kijana kwa sasa hivi halipi tena kodi katika ile nyumba yangu. Nawezaje kumdai kodi mtu ambaye nampenda na mtu ambaye ananipenda? Kwa hivyo tulijikuta tunaishi katika chumba kimoja. Alianza kuhamisha kitu kimoja kimoja kutoka chumbani kwake, akahamia katika chumbani kwangu, akahamia katika chumba changu. Basi kile chumba chake tulikitafutia mteja mwingine na akaishi. Maisha yakaendelea kuwa mazuri, tukapika na kupakua kama mume na mke. Maisha yalikuwa ni mazuri sana, nilikuwa katika penzi ambalo sitowahi kulisahau katika maisha yangu. Nakumbuka siku moja tukiwa tumekaa pamoja na huyu kijana ndani tumetulia, akaniambia, bebi wangu, nina matatizo, nimekwama. Mimi nilimuuliza, umekwama na kitu gani? Akaniambia ni swala la ada. Nimekwama kidogo kwenye upande wa ada, sijapata pesa ambazo zinatosha katika kulipa ada awamu hii. Basi aliniambia niweze kumsaidia. Na mimi nikakumbuka katika saluni yangu ninakofanya kazi kuna kiasi cha pesa ambacho nilikuwa nimehifadhi kwa ajili ya kutaka kutanua saluni yangu iweze kuwa kubwa kidogo. Kwa hivyo nilikuwa nimejikusanyia pesa kiasi cha shilingi 1,500,000. Kwa saluni yangu tu ndogo, hiyo pesa kuikusanya ni pesa nyingi sana na kwa muda mrefu kidogo. Kwa sababu saluni yangu haikuwa kubwa kivile, lakini japo nilikuwa na uwezo wa kusuka. Kwa hivyo kwa sababu ninampenda na niliona asiweze kukwama kwenye masomo yake, nilimpa kile kiasi cha pesa ili aweze kwenda kupeleka katika kujilipia ada, masomo yake yaweze kuendelea na yasisimame. Basi alinishukuru na alichukua kile kiasi cha pesa na akaenda kwenda kulipa ada. Tukaendelea na maisha, kila kitu kilikuwa kiko vizuri. Mimi ndo nikiwa nahudumia ile familia ambayo tulikuwa tumeanzisha mimi na huyu kijana. Kwa hivyo tulikula vizuri, tukanywa, na wakati wote huu mimi ndo mtu ambaye ninayetoa pesa kutokana na kwamba yule kijana ameshaniambia kwamba amekwama. Kwa hiyo sikuwahi kumwambia tena kuhusu swala Hakutoa pesa, hapana. Mimi peke yangu ndo nilikuwa nanunua chakula, tunakula, tunapika. Kitu chochote ambacho alihitaji kula nyumbani, kama alihitaji kula nyama, samaki, alikuwa hatoi pesa. Pesa mimi ndo nilikuwa natoa kila kitu. Na nilikuwa tunajiona raha, tunajisikia tu vizuri, sioni shida, tuliendelea vizuri, tukaendelea kupendana, maisha yakasogea. Hivyo hivyo hivyo, siku nyingine tena akaja akaniambia, mama yangu ni mgonjwa sana, kuna matibabu ambayo anatakiwa kupatiwa, ila kuna tatizo. Basi nilimuuliza ana matatizo gani na ni kitu gani ambacho kinakwamisha asipatiwe hayo matibabu. Basi mpenzi wangu yule kijana akaniambia, bibi wangu, hakuna kitu kingine ambacho kinakwamisha zaidi ya pesa. Pesa zinahitajika ili mama akapate kufanyiwa matibabu, vipimo pamoja na matibabu. Basi tena nakumbuka nikajikusanya kusanya tena nikatoa kiasi cha pesa nikampatia ili mama yake akapate kufanyiwa matibabu. Mimi nikaendelea na shughuli zangu za saluni, maisha yakaendelea mbele pamoja na yeye akiwa anaenda katika masomo yake. Basi maisha yakaendelea mbele. Nakumbuka pale kazini kwangu, yule dada ambaye nafanya naye kazi pale akaniuliza, hayo mapenzi mnayoyaendesha kwa sasa ni mapenzi ya aina gani hayo? Kuna upendo kweli hapo? Mbona kama naona tu ni kama mtu mnachunana tu, sioni kama kuna mapenzi ya dhati. Basi mimi nilimjibu rafiki yangu nikamwambia, mimi nampenda kwa dhati na najua yeye pia ananipenda. Kwa hiyo kama amekwama nisimsaidie, kwa nini nisimsaidie mpenzi wangu wakati mimi naona tuna future kabisa? Huko mbeleni najiona kwamba tunakuja kuwa na maisha mazuri sana mimi na mpenzi wangu baada ya yeye atakapohitimu masomo yake na kupata kazi, si unajua tena. Niliwaza yote hayo nikajiona tuna future nzuri sana. Kwa hiyo ilikuwa sio ngumu kwangu kumsaidia. Yule rafiki yangu aliendelea kuniambia maneno ambayo ya kunikatisha tamaa, lakini mimi sikumsikia hata kidogo. Mama yangu pia akaniambia, huyo kijana anafanya kazi gani? Mimi nilimwambia huyu ni mwanafunzi wa chuo. Mama akaniambia, sasa wewe mwanafunzi wa chuo atakusaidia kitu gani? Yeye ni mwanafunzi, unadhani yeye atakusaidia wewe na familia yako? Nakumbuka una watoto tayari. Yeye atakusaidia kuhudumia familia na bado yeye anahitaji kuhudumiwa huko chuoni kwake. Unakuwa namna gani wewe? Kwa nini hutaki kujisimamia mwenyewe ukaendelesha maisha yako binafsi bila kuanza kuhangaika na wanaume sasa hivi? Ujitafute kwanza, ujijenge. Basi mimi niliona tu kama mama ananipigia kelele, lakini sikumuelewa kabisa kwa sababu niliona huyu kijana tuna maisha kabisa mazuri hapo baadaye. Basi niliendelea na maisha ya yule kijana kama kawaida. Mimi ndo nikawa nahudumia familia, tunakula, tunakunywa, tunalala pazuri, hivyo maisha yanasogea. Siku nyingine tena alikuja yule kijana akanieleza, baby, nimekwama kule chuoni. Kuna material ambayo nahitaji kuyanunua ili niweze kujibu mitihani inakaribia. Aliniambia nahitaji kiasi fulani cha pesa ili niweze kununua hayo material. Mimi kama kawaida nilijichanga changa pale, nakumbuka nilimpatia kiasi cha shilingi 80,000. Alifurahi yule kijana na akaenda zake kwa ajili ya kununua hayo material kwa ajili ya masomo yake huko chuoni. Maisha yaliendelea kusogea bila shida yoyote, tunafurahia, kila alichohitaji nilimpatia, tunapigiana simu, hata vocha wakati mwingine pia nilikuwa namtumia ili bebe wangu asipate shida kabisa. Kila saa nilikuwa nampigia simu kumjulia hali, unaendelea vipi? Hivyo na yeye pia akawa ananipigia simu, unaendelea vipi? Kila saa tunajuliana hali, yani tulikuwa tunapendana sana, nikwambia tunapendana, tulikuwa tunapendana kweli kweli yani. Siku moja nikiwa nimetulia ndani, yeye alikuwa ametoka kidogo lakini alikuwa ameacha simu yake. Simu iliita na ni kwa sababu tumezoeana sana, sikuona shida ya kupokea simu ya mpenzi wangu. Na ninajua ana marafiki wengi wa chuo, kwa hiyo nilidhani labda mmoja wapo atakuwa labda anamtafuta na simu ameiacha. Basi nilipopokea ile simu nilisikia sauti ya kike na wala sikushtuka, kwa sababu najua ni mwanafunzi atakuwa na marafiki wa aina tofauti tofauti. Ile sauti ilisikika ikisema, "Mambo baby." Nikamuuliza, "We ni nani? We ni nani ambaye unamuita mpenzi wangu baby?" Alivyosikia nilivyojibu vile alishtuka akasema, "Oh, samahani, nimekosea namba. Nitakuwa nimekosea namba, samahani." Alikata simu. Basi mimi sikupata na mshtuko wa aina yoyote, niliona tu ni kweli mtu atakuwa amekosea simu. Lakini yule kijana aliporudi nikamwambia, Mbona kuna mtu amekupigia alafu anakuita baby? Akaniambia nani huyo? Nikamwambia bibi simfahamu, namba ndo hii hapa. Akaniambia mtu gani huyo ananiita mimi baby? Anataka kuingilia mapenzi yangu. Hebu chukua hiyo namba, piga. Piga hiyo namba tumsikie sasa hivi. Piga. Huku akiwa ananikumbatia, akinimpa maneno mazuri mazuri, akiniambia bibi wangu, yani watu wengine bwana wanataka tu kuja kutuharibia mapenzi yetu. Hebu piga hiyo namba kwanza tumjue ni nani huyo. Basi na mimi nikachukua ile simu nikapiga. Nilipiga ile simu, iliita, simu haikupokelewa. Simu haikupokelewa na nilikata simu. Baadaye nikakaa tena kidogo nikapiga, lakini simu haikupatikana. Basi bebi wangu akaniambia, wala hata usihofu, huyo mtu tu amekosea namba, sijui ni mtu gani huyo, anataka tuharibie mapenzi yetu. Watu wengine bwana. Kwa hiyo mimi nilimwamini tu ya kwamba ni mtu atakuwa amekosea namba. Na nikaendelea na shughuli zangu na kila mtu akaendelea na shughuli zake. Maisha yakasogea, kila kitu kinakwenda sawa, hakuna ambacho kimepungua kati yetu. Muda mwingine nikawa siendi hata kazini, tunakuwa tuko ndani, tuna enjoy maisha. Rafiki yangu yule kule kazini ananiambia, hivi wewe siku hizi ni mapenzi tu, hutaki tena hata kufanya kazi, hutaki tena hata kufuata wateja ambao wanakuhitaji uwafuate ukawasuke. Basi maisha yangu ndio yalikuwa hayo, naenda kazini mara moja moja, hivyo maisha yanaenda. Lakini kama kawaida biashara ambayo ukiwa uisimamii vizuri, huendi tena kama ulivyokuwa unafanya zamani, lazima itaanza kushuka. Na kweli kule saluni kwangu kukaanza kudorora kidogo kidogo. Mafuta mafuta, vinywele nywele vilivyokuwa pale vikaisha, pesa ya kurudishia hakuna. Maisha yakawa yanasogea mdogo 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 hivyo. Lakini mapenzi yetu hayakuathiriwa na kitu chochote. Nakumbuka siku moja nikiwa saluni, nikiwa pamoja na rafiki yangu, alikuja dada mmoja akahitaji kusukwa. Wakati naanza kumsuka akaniuliza, hapa ndio fulani anapenda kuja eh? Alitaja jina la yule kijana. Nikamwambia ndio, kwani amekuelekeza uje hapa? Akaniambia hapana, kwa nini anielekeze? Mimi nimefika tu, nimeelekezwa tu na watu wengine, nikaambiwa nikija hapa nitapata huduma nzuri, na ndio maana nimekuja. Nikamwambia sawa. Akaniambia kwa hiyo wewe ndo mpenzi wake? Nilimjibu ndio, mimi ni mpenzi wake na tunaishi kama mume na mke. Yule binti alicheka tu. Nikamuuliza kwani kuna nini? Akaniambia hamna, mimi namfahamu huyu kijana. Kwa hiyo umesema wewe ndo mpenzi wake sio? Akasema kweli unaonekana unapambana sana, hongera, maana katika wanawake wote unaonekana wewe ndio umeweza kumkamata huyu kijana, kwa sababu hakamatiki, yani si unajua tena hakamatiki kirahisi. Mimi nilishangazwa sana na yale maneno, nikamuuliza unamaanisha nini? Aliniambia yule dada bila kuogopa kitu chochote, huyu kijana mimi namfahamu, kama mimi pia ni mwanafunzi na tunasoma wote huko chuoni, na hakuna mtu asiyemjua huyu kijana. Huyu anatafuta sehemu ambayo pa kuteleza, pa mtelezo. Anatafuta mwanamke ambaye ana kauwezo kidogo, ndo anabaki hapo hapo. Anagota, atakuonyesha mapenzi ya kila aina. Utapendwa wewe, hutaona chochote. Yaani utapendwa mpaka utajiona hujawahi kupendwa katika hii dunia. Lakini pesa zikiisha anaondoka, anakwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndo maisha yake huyu kijana. Kwa hiyo kama una pesa uko vizuri, wewe umeweza kumkamata. Nilishtushwa sana na yale maneno. Yule rafiki yangu akaniambia, akamwambia yule dada, we dada wewe, hivi unamwongelea huyo mtu hivi unamfahamu? Umetumwa wewe? Yule dada alijibu, hapana. Kwa nini nitumwe? Mimi nimekuja kwa hiari yangu na nimeamua kusema maneno haya kwa hiari yangu. Hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kuja kuambia nini ambacho kinaendelea kwa yule mwanaume. Kwa hivyo, mimi pia nimepitia maisha ya msukosuko ya hapa na pale. Sitaki kuona mwanamke mwenzangu ambaye anateseka na mimi ninajua kwa sababu gani anateseka na nisimwambie. Kwa hivyo mimi nimekwambia tu kwa roho nzuri, wala sina nia nyingine. Kwa hiyo yote nilokuambia ndio hivyo, ndio maisha ya huyo kijana. Basi Sara anaendelea kutuambia yale maneno sikuyaamini kabisa katika maisha, katika muda ule anaoniambia. Niliona tu ni mtu ambaye hamjui yule kijana, ameamua tu anataka tu kuja kututenganisha. Kwa hiyo nilimwambia, we dada, kama umetumwa huko huko Huyo mtu hayuko hivyo. Basi yule dada alinihakikishia kabisa, kama huamini endelea kuvumilia, utajaona tu uko mbeleni na utaamini maneno yangu. Yale maneno yaliniingia akilini haswa. Niliporudi nyumbani, nilikaa na kumuuliza mpenzi wangu, nimesikia hivi hivi na hivi, je, ni kweli hayo watu wanakuongelea? Yule kijana aliruka hatua nyingi sana kusema kwamba sio yeye wala hayuko hivyo. Huyo mtu ana lengo tu la kuwatenganisha yeye na mapenzi yao. Hakuna kitu chochote ambacho mimi nakifanya wewe ambacho ukijui mpenzi wangu. Kama unataka twende wote chuoni ukaulize watu, ukamuulize kila mtu unayemjua chuoni kuhusu mimi, utasikia. Basi alinihakikishia kabisa, aliruka kabisa kwamba mimi sio huyo mtu ananitaka, labda ananisingizia matendo yote hayo mimi sijawahi kufanya. Kwa hivyo yote ambayo niliyosikia kwa yule dada alinikatalia na kukana kata kata. Basi maisha yakaendelea mdogo mdogo, tukaendelea na maisha na nikajigundua kwamba niko na ujauzito wa miezi 3. Na nilipomwambia mwanzoni alifurahi kwamba kusikia kwamba nina ujauzito na tukaendelea na maisha. Kwa hivyo kutokana na ujauzito wangu nilianza kutokwenda kazini mara kwa mara, nikawa naenda tu mara moja moja. Kwa hiyo nikawa nampigia simu hapatikani, saa nyingine harudi tena nyumbani kama zamani. Akawa ananiambia akipokea simu utamsikia anasema, hivi wewe huwezi ukaniacha nikapumua hata kidogo? Kila saa simu zako tu muda wote, niache nipumue. Basi hayo ndo majibu ambayo nilikuwa napatiwa na yule kijana. Alianza kubadilika kidogo kidogo bila mimi kufahamu. Nikajua labda ni stress tu labda za masomo na nini, atarudi kawaida. Siku nyingine kabisa alikuwa halali nyumbani, hata siku 3 hajarudi. Ukimpigia hapatikani. Mimi nikaendelea kulea ujauzito wangu. Nakumbuka nilimwambia rafiki yangu kuhusu ujauzito na kuhusu huyu kijana kuanza kubadilika. Rafiki yangu aliniambia, mimi nakushauri usije ukasubutu kutoa huo ujauzito. Wewe endelea kulea ujauzito taratibu huku ukiendelea na kazi yako ya saluni. Kila kitu kitakaa sawa. Utalea mtoto wako na maisha mengine yataendelea. Kwa sababu ukithubutu kutoa unaweza ukapata madhara, hakuna mtu ambaye atakayekusaidia. Basi nakumbuka nilimwambia mama yangu kuhusu ujauzito. Nakumbuka mama alinisema sana. Alinisema na kuniambia, mimi nilikwambia mtazame huyo mwanaume. Je, kweli huyo mwanaume yuko tayari kuwa na wewe katika maisha yako? Kama angekuwa ni mwanaume ambaye yuko tayari, angekuwa asingeanza kubadilika namna hiyo. Sasa utafanyaje? Basi mimi nikawa sina jibu la kumpa mama. Kama ni makosa nimeshafanya na nimekuja kugundua kwamba sio mtu mzuri, muda umekwenda. Alibadilika sana yule kijana. Hakuwa anaonekana nyumbani, simu zangu akawa hapokei tena, kwa sababu alishaniona kwamba sasa hivi sina pesa tena za kumpatia. Lakini nikiangalia maisha yake yote ya pale chuoni, asilimia kubwa ni mimi nimemgharamia kuwepo pale chuoni. Lakini matokeo yake ndo haya, simuoni tena nyumbani, simu zangu hapokei. Hivyo akawa amepata mwanamke mwingine huko kwa tetesi ambazo nilizosikia, mwanamke mwingine ambaye alikuwa anamhudumia mwenye pesa zaidi. Niliendelea na maisha ya hapa, shida za hapa na pale, na hatimaye ikafika miezi 9 nikajifungua mtoto wangu. Kwanza kabla ya hapo nakumbuka kuna siku alinipigia simu akaniambia, hiyo mimba sio ya kwangu. Wewe ni mwanamke ambaye hujatulia. Unadhani mimi ningeweza kuoa mwanamke ambaye umeshazalishwa na mwanamume mwingine tena watoto wawili? Mimi ningekupeleka wapi? Huna akili kweli wewe, ni malaya. Kwa hiyo hata siamini kama hiyo mimba ni ya kwangu. Hiyo mimba sio ya kwangu. Kwa hiyo mwanaume yule, kijana yule ambaye alikuwa ni mpangaji wangu, alinikatalia ujauzito na kusema kwamba sio ujauzito wake. Nakumbuka maisha yalikuwa magumu, ilibidi niweze kurudi tena nyumbani kwa mama yangu ili niweze kulea mjukuu wake na niweze kumwachia tena nikapate kujitafuta. Mama alinisihi sana akaniambia, wewe kwa nini maisha yako yanakuwa hivi? Yaani maisha yako yanakuwa ni kuteseka tu. Ukitaka kuinuka kidogo unapata jambo unaanza kuteseka. Unachotwa, yani unachotwa mazima. Ni kwa nini lakini? Basi kuna siri ambayo nilikuwa nimekaa nayo moyoni mwangu. Sikuwahi kumshirikisha mama kitu ambacho nimeshawahi kukifanya katika maisha yangu ambacho nilikiweka siri. Nakumbuka siku hiyo nilimwambia mama yangu, "Mama, unakumbuka ile kesi ilivyokuwa ABCD? Ile kesi sikushinda hivi hivi. Nilikwenda kwa mtaalamu mmoja akanifanyizia dawa, ndio maana nikashinda ile kesi." Nakumbuka mama alikasirika sana, tena sana. Akaniambia, "Mwanangu, mimi nimewalea kwenye maadili ya kumtegemea Mungu na wala sio mwanadamu. Siku zote nimekuwa nikiwaambia tunamtegemea Mungu na wala sio mwanadamu. Ilikuwaje ukaenda huko kwa watu, kwa waganga, eh? Ilikuwaje? Pengine hizo laana zote hizo ndo zimetoka huko na ndio maana maisha yako hayasimami." Mama anakumbuka alinisema sana, lakini muda ulikuwa umepita tayari, ilikuwa imepita. Nakumbuka kabla sijajifungua mtoto wangu, nikiwa bado na mimba kubwa kubwa hivi, nilitoka nikafunga safari na kuelekea kwa yule mganga ambaye alinifanyiziwa dawa kipindi ambacho naendesha kesi yangu. Nilipofika kule katika kilindi chake, kuna watu ambao waliniona wakawa kama wamenifahamu, wakaniambia, "Hujafika huku siku nyingi, eh? Wewe unaitwa nani?" Nikawatajia jina langu, mimi fulani. Wakaniambia, "Sawa, wewe hujafika huku siku nyingi, si ndio?" Nikamwambia ni kweli, sijafika siku nyingi. Akaniambia aha. Nikawauliza, yule babu yuko wapi? Wakaniambia kumbe hujapata pia taarifa, yule mzee alishafariki, mbona ni siku nyingi sana. Nilishtuka sana kwa sababu kitendo kilichonipeleka pale, nilikuwa nakwenda kwa nia kutaka kumtengeneza yule kijana, labda ataweza kutulia na aweze kurudi ili tuweze kulea ujauzito wake. Lakini kufika kule ndo majibu ambayo niliyapata kwamba yule mganga alishafariki. Waliniambia aliumwa saa kipindi kirefu sana, alitibiwa hapa na pale, lakini ilishindikana, kwa hiyo aliaga dunia. Mimi nikawauliza, lakini kwa nini hakumfanyia dawa akapata kupona? Kwa nini hamkumtibu? Niliumia sana kiusema kweli. Lakini wale vijana waliokuwa pale waliniambia yule naye ni binadamu tu kama binadamu wengine, kwa hivyo kama kufa kila mtu atakufa. Kwa hivyo kama ilikuwa imefika ni muda wake wa kufa na ndio maana alifariki. Lakini hata kama angefanyiwa dawa za aina gani, mwisho wa siku lazima angefariki. Kwa hivyo hatunaye tena na ni muda mrefu sasa. Niliondoka nyumbani nakumbuka kwa huzuni sana kwamba yule mtu ambaye alikuwa amenisaidia hapo awali sasa hivi hayupo tena. Basi tuendelee. Sara anaendelea kutuambia akiwa kijijini kule alianza kuishi maisha ambayo ni magumu, akiwa analea watoto wake. Sasa ni watoto watatu pamoja na wale wawili ambao aliwazaa na mume wake wa kwanza. Baada ya mtoto kuwa na umri wa mwaka mmoja na nusu, alianza kujitafuta. Nilianza kujitafuta, nianze tena kutafuta kibarua hapa na pale, kutafuta wateja ili niweze kusimama, niweze kulea watoto wangu. Maisha yalikuwa ni magumu kiusema kweli. Sikuwahi kupata tena hata mwanaume mwingine ambaye alivutiwa na mimi. Nakumbuka nikipata mtu mwanaume akija kwangu siku mbili tatu akagundua kwamba nina watoto watatu tayari, aliondoka na hakurudi tena. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maisha yangu. Hakuna mtu ambaye angeweza tena kunioa na kwa umri huu na watoto wangu ambao ninao tayari watatu. Kwa hiyo wengi walikuja na kuondoka. Maisha yakaendelea magumu. Bahati nzuri nikafanikiwa kujipata, nikaanzisha tena kibiashara kingine cha saluni kule kule kijijini nyumbani kwa mama yangu. Nikaanza tena kufanya biashara ya saluni ili tuweze kuendelesha maisha yetu ya pale nyumbani. Na baadaye tena nikafanikiwa kufungua kibiashara kingine pembeni ambacho ilitusaidia katika kuongezea mahitaji yetu ya hapa ya pale nyumbani. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji unayenisikiliza hapa, hayo ndio maisha niliyoyapitia mimi Sara katika maisha yangu, na ninajuta kwa sababu nimepitia njia zote hizo, kwa sababu nilimtegemea binadamu na sikumtegemea Mungu. Nina imani ningemtegemea Mungu ningekuwa sikupita katika hayo mapito yote hayo. Mungu angenitoa katika hayo mapito na sasa hivi ningekuwa niko na maisha yangu mazuri. Basi Sara anatuambia kwa tetesi ambazo alizipata ya kwamba yule mwanaume kijana ambaye aliishi naye alikuwa naye ameshaanzisha familia nyingine akiwa anaendelea na maisha yake, wala hakuwahi kumjali tena katika maisha yake na kuulizia mtoto wake.
Kwa hivyo aliendelea kujipambania tu yeye kama yeye. Ushauri ambao Sara anatupa siku ya leo ni kwamba tuache kumtegemea binadamu na mambo ya nguvu za giza, kwa sababu hizo nguvu za giza na kumtegemea binadamu ndio ambazo zimemfikisha hapo alipo, maisha yake yakarudi kutoka juu kwenda chini. Kwa hivyo tunashauriwa kumtegemea Mungu katika kila jambo ambalo tunalifanya katika maisha yetu. Tumtegemee Mungu na wala sio binadamu. Huo ndio ushauri ambao Sara anatupatia katika stori yake. Nadhani tumejifunza mambo mawili matatu ili mtu mwingine naye asije akapitia mapito ambayo Sara mwenzetu ameyapitia. Basi huu ndio mwisho wa hadithi hii na ina mafundisho mengi sana. Asanteni kwa kutusikiliza mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Kwaherini.